Ni sasa kunanyesha na najua changamoto ya matingatinga ilikuwako. Kampuni ilikuwa yatuzia matingatinga iliuzwa, sasa wana mkataba mpya wanafanya, imetuchelewesha kuwapatia matingatinga. Lakini kwa wale waliolima, kuanzia wiki hii mtatangaziwa deti hapa na sub county administrator. Kila ward mjipange, mbegu italetwa. Wale wamama wote waliokuja Kilifi leo kwa maendeleo ya wanawake tumewapa mbegu hapo hapo wakabeba nyumbani, na yenu pia itakuja hii wiki. Itakubaliana na Mheshimiwa Kenga, maanake ameomba ije na chakula yetu hizo mbegu yake. Basi Mheshimiwa Kenga, nitapanga kabla Ijumaa. Kabla Ijumaa nitapanga na ofisi yangu na we Jen. Jen, nitapanga leo nikitoka hapa na Opicho na wewe na maofisa wa hapa wa kaunti. Siku gani mtakuja hapa? Alhamisi ni sawa? Alhamisi ni sawa? Mtakuwa mmechelewa sana. Ni sawa? Haya, Alhamisi mtakuja mchukue mbegu na chakula hapa. Kisurutini watapelekewa yao, kambe yao. O, mheshimiwa anasema ili Ijumaa awe ndio kama na mifuko miwili mitatu aongeze Friday. Mheshimiwa anasema Ijumaa ni sawa. Mheshimiwa aweko pia ni sawa. Kenga amesema Ijumaa, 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 Ijumaa ni sawa. Ijumaa mbegu na hiyo, ama mngependelea mbegu ije mapema jamani, ndio hii mvua isipotee. Mheshimiwa, tulete mbegu alafu chakula ije Ijumaa mheshimiwa. Ama zije pamoja? Wangapi wasema zije pamoja? Basi wengi wape, zitakuja pamoja mheshimiwa, atakupa mbegu na chakula.